Pale Madina, mji wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, siku moja baada ya sala alisimama mtu mmoja akiomba msaada asaidiwe. Ni dhahiri kwamba alijiona hana uwezo, ndio maana akaamua kuwa ombaomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajapewa kitu, yule mtu alimwita, hivi wewe unaomba huna kitu? Sasa mimi lofa kabisa, mimi sina chochote, nina kitu fulani na nina kitu fulani na kitambara tu nyumbani kile ambacho huwa natandika juu ya mgongo wa punda wakati ninafanya safari zangu. Akamwambia kilete hicho kitu, akakileta. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatangaza pale pale msikitini. Tunajua katika sheria msikitini si mahala pa biashara. Wanavyuoni wasema ima ilikuwa mwiko huo bado haujakuwepo au ilikuwa ni kadhia maalumu, lakini la msingi Mtume alisema man yakhudhu hadha bidirhamaini, nani atachukua bidhaa hii kwa dirham mbili? Akatokea mtu mmoja akatoa dirham moja, ikakataliwa. Akatokea mtu mwingine wa dirham mbili akamuuzia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua dirham mbili, moja akampa yule muombaji, hii nenda pale kwa fundi mtengeza vyuma kanunue shoka lilete hapa. Akafanya hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua jiti akatengeneza mpini wa shoka akamkabidhi, akamwambia hii nenda vichakani huko kakatekate kuni na soko zuri tulipo hapa, utaleta utauza, na hii nenda kanunue chakula kitakufaa leo, kesho, keshokutwa, maisha yataendelea. Wanavyuoni wafuatiliaji wa mambo wanasema huyu mtu baada ya miezi kadhaa alikuwa ni mmoja wa watu wanaosaidia, badala ya kuwa siku ile alisimama akijiona yeye hana uwezo na amelegea kabisa, anaomba. Lakini swala la kuomba liisha siku ile ile baada ya kupatikana fundi wa mafundi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwelekeza nini afanye.